Zilivyosambaa stori za kuachana kwao, kila mmoja alizungumza ya kwake, kila mmoja alisema yale ambayo kwa upande wake aliona kwamba ni sawa. Wengi walisema kwamba hii ilikuwa inasubiriwa kwa sababu ni kawaida ya Diamond kuweza kuachana na wanawake ambao anakuwa nao. Mara nyingi sana katika historia ya Diamond kwenye mahusiano yake, ukitazama ni kwamba wanawake ambao wameachana nao ni wale ambao waliozaa nao, lakini sio yule ambaye hajazaa naye. Ni kitu ambacho watu wengi hawajakifikiria na kukinotice, lakini ni ukweli kwamba Diamond wanawake ambao wamezaa nao ndio ambao wameachana nao, na kuwa tu anakuwa na mahusiano kama mtu na mzazi mwenzake, lakini sio mahusiano ya kimapenzi tena. Lakini kwa mtu ambaye hajazaa naye kama Zuchu, wanaweza kuwa pamoja kwa kipindi cha muda mrefu sana, kwa sababu hamna kitu ambacho kinawafungafunga. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii baada ya habari nyingi kuweza kuenea kwamba watu hawa wameachana, kila mmoja anafanya maisha yake. Sio mara ya kwanza kwa upande wa Zuchu kuweza kuzungumzia hilo, akisema kwamba amechoka na anaendelea na maisha yake, lakini baada ya siku kadhaa tunaona wako pamoja tena. Ni kitu ambacho mara nyingi sana hata katika mahusiano ya kawaida huwa kinatokea. Mara nyingi huenda mkagombana kiasi cha kufikia hatua ya kuachana, lakini baadaye mkawa tena pamoja. Ni kitu ambacho kinaonekana na kutokea kwa watu wengi sana. Sasa juzi kati baada ya wawili hao kuweza kusema kwamba wameachana, watu wengi wakazungumza na kusema kwamba hii itakuwa ni kiki tu, mwisho wa siku mtaachia kama ni nyimbo au kitu fulani mtafanya ili mambo yenu yaende, lakini swala la kuachana ni swala ambalo halipo, kwa sababu kuachana watu hawachani kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli bwana, kile ambacho mashabiki wengi walizungumza ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Tumeshuhudia ngoma mpya ya Zuchu ambayo imemshirikisha mzee mzima Diamond, inaitwa Wale Wale. Ni kitu ambacho kimevutia watu wengi kwa jinsi ambavyo ukaribu wao umerudi tena kama mwanzo, japokuwa wengi bado walifahamu kwamba watu hao hawajaachana na vitu kama hizo. Sasa hii ngoma ambayo inaitwa Wale Wale ni ngoma ambayo Zuchu anasema ameimba kwa ajili ya wale watu ambao wana chuki. Kuna wale watu ambao wana chuki binafsi na hazina sababu, ni wanachukia tu mtu bila sababu. Kwa hivyo anasema kwamba hii ngoma ni kwa ajili ya wale ambao wana chuki na kwa ajili ya wale ambao hawapendi mahusiano yao. Ni kitu ambacho Zuchu amekizungumza katika ngoma hiyo. Mashairi yake yanaonyesha kabisa kwamba ngoma hii ni kwa ajili ya kuwalenga watu fulani. Lakini hata upande wa Diamond pia katika mashairi yake alizungumza wazi kabisa akisema kwamba waache viherehere, lakini pia kitu kingine ambacho alikisema ni kwamba wataatuchu Shela kwa ajili ya kumuoa na vitu kama hizo, na wale ambao wanaongea ongea basi wataongea sana, lakini kwa upande wao bado wako pamoja na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba hata kule kusema kwamba wameachana ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanajiandaa kukisema kwa mashabiki zao na vitu kama hizo. Comment ni nyingi sana za mashabiki, kila mtu anazungumza la kwake na kila mtu anasema kile kitu ambacho anakifikiria. Kuna huyo hapa anaitwa Roy anasema kwamba Mungu akajibu maombi na hitaji la moyo wako. Simba, mbona unyama ni mwingi sana. Watu wengi wamekubali kile kitu ambacho Diamond amekifanya katika hii ngoma. Mwingine anaitwa Fadhili anasema yani kumuongelea Zuchu na Diamond yataka moyo. Da, sema maisha yanataka hivi ili kujua wanafiki kwenye maisha yako, kwa sababu kuna wengine ambao huwa wanaongea baada nyie kuachana. Kwa hiyo kama hamjaachana kweli, utawafahamu wale ambao walikuwa wanaongea kwa sababu tu fulani ambazo ni chuki binafsi wanazokuwa nazo ndani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza kuvutia watu wengi sana. Lakini pia kuna mwingine hapa anaitwa Govis anasema baba na mama wamekutana kwa mara nyingine tena, hawa wanafaa kupewa maua yao. Yaani Diamond pamoja na Zuchu wamekutana tena kwa mara nyingine, wanafaa kupewa maua yao. Tunafahamu kwamba katika kolabu ambazo Zuchu na Diamond wanazifanya ni kolabu ambazo zinaenda mbali sana na zinatazamwa na watu wengi, lakini pia ni kolabu ambazo zinawazungumzia wao wenyewe kwenye mahusiano yao na vitu kama hizo. Kama hii ngoma ambayo inaitwa Wale Wale ni ngoma ambayo inazungumzia wao wenyewe na wanawazungumzia wale watu ambao hawapendi mahusiano yao. Ngoma hii ni kwa ajili hao watu ambao hawapendi mahusiano Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia mwingine anaitwa Charles Rashid anasema kila siku collaboration ya Zuchu na Diamond huaga inakuwa kali, ila hii ni kubwa kweli kweli na ni kali mno. Big up, I love you guys. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea. Ni maoni ya mashabiki walio wengi sana ambao Wameweza kutoa maoni yao kwenye ngoma ambayo Zuchu ameweza kuiachia akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Mwingine hapa anasema sasa huyu ndio Simba tunayemjua. Wakenya pia wanafahamu hilo kwamba huyu ndio Simba ambaye anafanya vizuri sana. Ni kitu ambacho kimevutia watu wengi. Kuna mwingine hapa anasema kwamba mie ndo sina hata la kusema, ila binadamu wabaya sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni kweli wabaya sana na wana mambo mengi ya kufanya ili kuweza kukatisha watu wengine tamaa. Ni kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa katika komenti ambazo zimeachiwa katika hii nyimbo ambayo Zuchu ameweza kuiachia. Komenti ya mwisho nasema bonge monge moja la mpini. Hii ni kwa wale ambao wote wanafiki wasiopenda mapenzi ya watu. E bwana, katika hilo na maoni gani? Maoni ni mengi sana, lakini kwa hayo machache yanaonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanakubalika sana katika haya mahusiano yao na kazi zao nyingi ambazo wanazifanya. Ndio maana mapokezi yao yanakuwa ni makubwa ile kina manoma. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Asante sana kwa kufuatilia Zedee Media. Kama bado hujajiunga na sisi, fanya kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinomanoma.